Vitapita vyama vingi humu, nyimbo, ngonjera, hivyo hizo zote mbwembwe tu, mbwembwe, hamna kitu. Mwenyewe kabisa mwenye chama chake mkulima ni hiki hapa AFP. Hawa mlioamini leo mmekopwa. Na pengine hata rais wa Jamhuri ya Muungano mama yangu Samia hajui hilo. Yeye anamwambia wakulima safi, hela zao tumewalipa, si hakuna kuoji. Unataka kuniambia RC wa mkoa hajui, wakurugenzi hawajui, maafisa ya kilimo hawajui? Wanajua mnadhalalika wakulima. Kuto kutuchagua sisi unajisahau mwenyewe. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano kama naibu katibu mkuu wa chama cha wakulima. Wakulima wamekopwa, hela zao bado. Kama unanisikia Waziri Mkuu Nchemba, makamu wa rais ambako Songea, tumeni watu wenu maeneo haya wakague, tujue wapi wamelipwa, wangapi hawajalipwa. Ndio mkishalipa hasira tutasema. Watu wana kinyongo, watu wana siri kubwa katika jimbo hili, hawana pa kusemea. Ukiwagusa wanatishiwa. Mimi binafsi nimeshaweka maisha yangu hadharani, nina nimeweka laani. Najua nitasema nitashughulikiwa, najua lazi, lakini nishaahidi taifa hili, sisi kama chama cha wakulima, kama tutaona kuna uozo umefanyika, sisi tutasema. Na tulishawahi kumwambia waziri husika aliondoka, unakopa, unakopa, unadanganya watu, unamdanganya rais kwa kusema uongo. Na alisema uongo, watu wakamwamini, chama kikamwamini, kikampa uwaziri, akafanya mambo ajabu. Leo wakulima hawajapewa hela zao. Waje katika kata hii, jamani, kata hii mnadai hamdai?
Wananchi.
Semeni wazi, mnadai hamdai? Hamnaogopa? Mimi siogopi, nyinyi mnaogopa? Kwa hiyo watu wanadai, tumeni waziri mkuu, tuma watu wako haraka, watu wanadhulumiwa jimbo hili. Ndio maana tumemleta huyu hapa mwamba huyu Yusuf Lai, na atakuja kusema Yusuf Lai, wewe ni mbunge kijana, vijana ndio wanaolima, umetokea katika mkoa huu, katika jimbo hili, si umenielewa? Kama utapewa ridhaa katika jimbo hili ukaenda kuliongoza jimbo hili, cha kwanza kuhakikisha madeni yote waliodhulumiwa yanalipwa kwa wakati mwafaka kabla ya siku 35 ya kuapishwa kwako. Kapige kelele bungeni na kuamini mwamba, si umenielewa? Cha pili, unapoingia bungeni kuna mikopo mingi ya kilimo hawafikii hao. Leo serikali inajinasibu kwamba tunatoa mbolea bei rahisi, bei ghali, mahindi bei chini. Kama wewe serikali tuna pesa, unanunua mahindi kwa wakulima, tia bukujero basi wao wacheke, si wanalima wenyewe? Mbwembwe nyingi, mbwembwe mbwembwe, si umenielewa? Kwa hiyo mimi leo sio msemaji sana, nimeumia baada ya kupata malalamiko ya wananchi baada ya kukopa pesa zao mpaka leo hajalipwa, na msimu umeshaisha na mashamba yanaandaliwa kwenda karibu ya sasa hivi mahindi mengine anavuna, yaani mahindi yanakaribia kuvuna, ile hela ya mwanzo hajalipwa. Kweli serikali, ubinadamu upo kweli huu? Ila sasa naamini nimefikisha ujumbe wangu. Nyinyi mliopewa ujumbe huu mniunge mkono. Kuniunga kwangu mkono ni kumchagua huyu tarehe 26. Kataeni Chama cha Mapinduzi, mchague Yusuf Lai, mambo yaende, mimi nitawasaidia. Na nimewaahidi nitatoa maisha yangu na uhai wangu kuitetea chama cha kulima kama nilivyosema. Nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja, kifo sikiogope, nami nipo siku nitakufa, aidha kwa ugonjwa, kwa kuuawa, kwa kuoga au kurogwa na kila jambo, lakini naamini ipo siku nitaugonjwa mauti. Lakini kwenye haki lazima niseme haki na ukweli. Na mara nyingi ukitaka kutibu kidonda lazima ukisugue. Hapa nimewasugua sana hapa leo, hata lala kule leo.
Jioni mtawakuta madalali wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi, wale waongo wale. Mbona nyinyi hamsemi haya? Aje aseme mimi ni dokta, nimechaguliwa mbunge, kuna watu wanadaiwa, naomba hela zao. Tutakuuliza nini kuwapigania akati kama hujapata ubunge? Mwenzako miaka 25 waziri, hali hii hapa ya barabara kwake kwenyewe kufikiki. Siku marehemu, msemi vibaya marehemu, siku anakufa marehemu kwao ndo anatengeneza barabara. Waziri huyu yeye ndio unapoona majimbo makubwa, zile barabara zote za Dar es Salaam, yeye huyu alihusika, si alikuwa waziri? Mwanza safi. Ndio maana sisi kule Ifakara kwangu tuliwakataa CCM mapema kweupe, tukampa Profesa J, tukawapa wale wote wale, tukatawala halmashauri bila CCM, tukafanya vizuri, wafaona tu hao jamaa wanatisha hao. Tukaomba maji wakatuletea, barabara wakatuletea, hospitali wakatuletea, wakatuuliza mnataka nini tena? Tunasema tunataka shule. Shule wakatuletea. Sisi maji safi mpaka uchochoroni, barabara mpaka uchochoroni. Huyu mwenyekiti wa CCM wa jimbo hili na wa mkoa na mbunge wake walipokuwa halmashauri ya CCM, wakati wenzao wanauliza mnataka nini, wanataka barabara na maji, yeye anakuambia Peramiho jimbo langu mimi safi, ndio maana kila mwaka napita bila kupingwa. CCM unaipenda wewe, utakuletea barabara wala maji? Utaletewa maji? Songea vipi? Songea safi, hawana shida. Wao shida yao kubwa kupiga makofi, na yeye shida yake kubwa kupiga vigelegele bungeni. Kweli marehemu walikuwa ni mtu jasiri na hongera zake kwa kupiga vigelegele watu walipokuwa wanadai maji majimbo mengine. Anapiga vigelegele wakati wale watu wanadai barabara. Wenzake wanajengewa mabarabara mpaka juu kule Dar es Salaam, mpaka kwenye maji. Yeye kaganda tukaanza kupiga kelele na kuunga hoja.
Shiriki kwenda kutiki, ujue mamako atakaa eda. Sisi kazi yetu kwenda kwa wazee, wazee watamuomba Mungu yatakukuta. Umenielewa? Ya pili, ndugu zangu waandishi wa habari, napenda kumuomba IGP amwambie RPC wa Songea, amwambie OCD wa Songea. OCD wa Songea tumeheshimiana kwa muda mrefu, tulishiriki pamoja mwanzo hadi mwisho, tulifanya kazi pamoja na mpaka sasa hivi tulivyokuwa pamoja. Awaambie maaskari wake waende vituo hata kumi kumi, na wanapoona kiashiria cha kutiki wawashughulikie. Hatupendi kuleta ugomvi. Jeshi la polisi la sasa hivi lenye imani na limebadilika kweli kweli, kama alivyosema waziri wao wa mambo ya ndani Mheshimiwa Katambi. Nampongeza sana. Tangu aingia Mheshimiwa Katambi, naona hata jeshi la polisi limekuwa na nidhamu. Nidhamu hiyo iendelee tena tena kwenye uchaguzi huu. Uchaguzi utakuwa ni taswira kubwa kwa wananchi wa jimbo hili. Wananchi wa jimbo hili wameumia kwa kutosha, wamenyanyasika kwa kutosha. Ndio maana kama nilivyorudia mwanzo, nilijaribu kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano, watu wanadai madeni yao, wamedhulumiwa. Nilimwambia Waziri Mkuu, achana kwenda mbali, njoo hapa mkoa huu, njoo jimbo la Peramiho, watume watu wako, si mna idara ya usalama? Hao mkoani wataongopea bure, watampamba pamba mama. Hapa kuna madalali wa kisiasa, huku kuna wawekezaji wa watu. Leo dalali wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi ndio yupo kwenye vyama vya kilimo, si umenielewa? Hao madalali ndio wanasababishia shida. Pengine maskini ya Mungu, mama anafanya kazi kama nilivyosema kubwa, hajui kama kuna watu mpaka leo wanadai. Ni aibu kusikia serikali inadaiwa pesa, wamekopa mahindi wakulima. Yaani mtu maskini anakopwa, barabara mbovu, kila shule mbovu. Nyinyi si mnaelewa tunachokiongea? Sisi wazenu vijana tunabadilika. Mikoa tuliotoka sisi wote ni wapinzani. Wilaya tuliotoka sisi hatuwezi kuchezewa na wapuuzi wadogo wadogo kama wa Chama cha Mapinduzi. Si umeelewa? Leo anakuja mtu anakuambia mchagueni dokta, na nyinyi mnasema anatufaa, mnapiga makofi, anaenda. Yule anaweza kuwa malaika, akiingia CCM tu Ujue tayari kama shetani. Si anaenda kuchukua ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana jana nilimsikia mwenyekiti wa CCM akisema tunakuamini, tumekuleta dokta, wewe utafuata ilani ya chama, sio cha wananchi. Kweli dokta atafuata ilani ya chama, hata kushinda kwenyewe kushinda. Alioshinda kaachwa, wamemuokota huko, wakamleta pale, gombea na wewe, nenda kawaburuze watu. Ukiona mtu akushinda, CCM akamrudisha, ujue yule tayari ni matakwa ya CCM na viongozi wake na madalali wa siasa, sio nyinyi. Yaani ujue hii hapa hii ya tipu hii. Bora hata yule marehemu huyu ndio amepigwa kabisa saa 2 kweupe asubuhi. Kwa hiyo fanyeni hivyo nayoelekeza. Sisi ni wanasiasa wakongwe, tunaijua nchi, tunakaa vikao vikubwa, tunakaa na mawaziri, tunashauriana, wanabisha, lakini hapo siku wanaelewa. Sasa swala hili la kusema tuacheni sisi, na tunasema kuna atakayeshughulikia hata mmoja. Kwanza wenyewe wanajua kwamba wale watoto ni moto wa kuotea mbali. Hakuna chama chochote cha siasa ana uwezo akazungumza hadharani kweupe